Kesi ambazo zimeweza kuwasilishwa katika mahakama ya upeo, huku mrengo wa Azimio ukielekea kortini siku ya Jumatatu, yani hapo jana. Maswali wanaouliza wengi ni je, matokeo yatakuwa yepi na je, yataathiri vipi Wakenya? Brian amelizamia ama Brian Amwai amelizamia swala hilo na mchanganuzi wa masuala ya siasa kutuandalia taarifa hii.
Raila Odinga na Martha Karua siku ya Jumatatu waliwasilisha kesi yao katika mahakama ya upeo wakiwa wamejihami na kile wanachodai ni ushahidi wa kutosha utakaoonyesha kuwa ushindi wa rais mteule William Ruto haukupatikana kwa njia ya halali. Kati ya masuala 23 wanayotaka yaangaziwe ni kurudiwa kwa kura na kuamrishwa kwa Chebukati kutojihusisha na kura hiyo ya marudio, kwani wanasema kuwa uamuzi wa kumtangaza William Ruto kama rais mteule ulifanyika kinyume na sheria na kwamba ni hatia. Madai ambayo wakili Peter Njagi anasema ni mazito na yaweza kuleta utata katika uamuzi wa kesi hiyo.
When you raise criminal culpability, it moves now from the question about you conducting that manner in compliance of the law, but what they are calling the application in furtherance of a criminal enterprise, meaning that it was part and parcel of an illegality and further kind of exercise. Remember that the chairperson of the IEBC and the commissioners at large sit in that commission in conformity with Article 88 of the Constitution, which gives the mandate for them to sit in that commission. So the first thing that we should establish that they had the capacity to make that determination.
Ikiwa Azimio watashinda kesi hiyo, basi watalazimika tena kuwasilisha kesi nyingine kotini ya kumtaka Chebukati kubandiliwa kutoka tume hiyo ya uchaguzi, jambo ambalo huenda likachukua muda.
These state officers have what we call security of tenure, which is meant to act as a shield, but not as a sword, to protect them from intimidation or from frustration in exercise of their duty. So that upon such kind of an event, then somebody also needs to move to court again to bring another counter suit in the superior court for purposes of showing the culpability that the referee is not fit to conduct such of an exercise. But the bearing of such kind of an action is actually hinged on the outcome from the Supreme Court finding.
Sheria kulingana na Njagi pia inawapa makamishna wa tume hiyo uhuru wa kuendesha shughuli ya kura hata kama hakutakuwepo na mwenyekiti, kwani kuna makamishna wanaoweza kupandishwa madaraka ikiwa itabidi.
A nullification does not necessarily mean that the same institution or the same person running that institution, because remember, IEBC is a body corporate, just like a company, and it is run by commissioners. So it does not necessarily mean that they are not fit to conduct that election because the Supreme Court application has been found to have merits. No. The only challenge we would find ourselves to is that the application is found to have merit, and then the court has moved further and actually imputed criminal culpability on the enterprise that they are alleging in the Supreme Court that these people were actually in furtherance of such kind of an exercise, now which would bring the question about their capability to conduct such a by-election if such a by-election is ordered by the court.
Njagi anasema kuwa Azimio sasa ina jukumu la kutoa ushahidi wa kutosha utakaoshawishi mahakama.
The amicus curiae of somebody who is well seized with multiple computation or forensic analysis would come. And if nobody attained that requirement of 50% plus one, then it follows, just like day follows the night, is the outcome of that election was not in compliance with the constitution, and the person so declared cannot be president-elect because of failure to attain the threshold.
Kesi hiyo ya Azimio iliwasilishwa kotini siku ya Jumatatu. Inapaswa kuichukua mahakama ya upeo siku 14 kusikiliza na kutoa uamuzi. Uamuzi huo sasa watarajiwa kutolewa tarehe 5 mwezi wa Septemba. Brian Amwai, LookUP TV.
Namna kwa taarifa.